My brothers and sisters who are in this church,
Ndugu zangu na dada zangu mlio hapa ndani,
can a fig tree bear olives or a grapevine bear figs? Neither can a salt spring produce fresh water.
Je, ndugu zangu, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Wala chemichemi ya maji ya chumvi haiwezi kutoa maji matamu.
Tutumie tu mfano wa mtu tunaona Mkilifi ule si ni Mkilifi. Basi twende pale tupate pale kuna maembe. History will be written. Tell your neighbor, history will be written.
Historia itaandikwa, mwambie jirani yako.
Yaani Mkristo unatembea, lakini yale matunda ambayo watu wanaona si ya mbingu, ni ya mapera.
Amen.
Yesu alisema mtawajua kwa
Matendo ya
hata tusiende mbali hapo, tuachie tu hapo hapo. Na tena nyinyi ndio mmejibu vizuri sana, mtawajua kwa matendo yao. Kuna mambo mengine using'ang'ane na mtu sana, angalia matendo na ujue ni nani. Wacha wokovu wa nabii anasemanga vele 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 vele, wachana na wokovu wa vele vele, wanaangalia matendo. Wacha mambo ya ushuhuda mrefu, nilizaliwa 1963 alafu niliokoka saa 6 na dakika 10, alafu nikabatizwa Ijumaa tarehe 6, alafu alinibatiza ni Reverend Odhiambo. Hiyo hesabu kila kitu na Reverend wako Odhiambo, hiyo haina shida. The thing is, tunapokuangalia tunaona Yesu ama tunaona nini?
jambo ni
Kwanza usemi, pili muonekano, tatu matendo yako. Tumechoka na ushuhuda pasipo ukweli ndani yetu.
amen, tumechoka.
Kama umeokoka, umeokoka.
Amen.
Si usiku mama unauma mume wako ndio ulale, hapana. Si usiku lazima mzee ugonge mume wako, bibi yako umegonga kwa mbavu mpaka zimechoka, na uko hapa church umekodoa macho. Wacha, tutakujua kwa matendo yako.
Amen.
Sema amen. Hapa umekaa na mpango wa kando uko nao. Hapa umekaa, hey, kumbe unafinyanga bangi, hatujui. Mzee uko hapa umeinua mikono na mke jirani, ni mke wako, umnunulia unga polepole ukimpelekea. Leo tunasema ukweli usemwe, shetani atoroke. Ambia jirani yako, wacha tabia za kishetani.
Wacha tabia za kishetani.
Kama tumeokoka, tumeokoka.
Amen.
Kama Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Na tukitembea muonekano wetu ni wa Yesu. Kunapatikanaje adui kwenye nyumba ya Mungu kama sio sisi tunambeba?
Amen.
Ingia, ingia, uwe moja wa kondoo. Ingia, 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 uwe moja wa kondoo. Ukitoka hapo ukienda kwako, shetani mbichi aliyetoka kanisani. Usikuje kutufurahisha hapa ndani. Mpaka watu wanasema huko nje, hata afadhali huko nje kuliko pale kanisani. Because penye tuko sote wenye tumeokoka, wale ambao wanafanya biashara zao hapo kwa biashara unajulikana wewe ndio ufanye hivi. Sisi hatujui. Lakini kumbe unakamte. Kazi ni kupuliza asubuhi. Badala kusimama useme kwa jina la Yesu natangaza hapa watu watanunua vitu. Kumbe unakamte. Penye kako sai kashike moto kachomeke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Nime backslide, alafu nikaokoka mchana na jioni nikashtukia tena nimeweka Yesu chini. Sijui nani amekwambia Yesu wekwa chini? Yesu wetu hawekwi chini. Akiingia ndani yako, anakaa ndani yako, anafanya kazi ndani yako, anabadilisha ndani yako. Maandiko nasema ya kale yamepita, tazama ni mapya. Sema amen. Na kama umesikia, pigia Bwana Yesu makofi tena ya juu kabisa. Amen. Baraka, tutamaliza kuhubiri
Yes. Tumaliza tu.
tena saa hii, saa hii. Sasa twende 13.
13.
Hekima ni muhimu sana. Ukikosa hekima ndani yako, kuna mambo nitakutajia yatakuwa yanapigana na wewe kila siku. Na kuna watu ambao tumeshindwa na wokovu kwa sababu ya mwili. Ambie jirani yako mwili. Mwili, mwili, mwili. Hujakula ni shida, umekula ni shida, huna pesa ni shida, una pesa ni shida. Who is wise and understanding among you? Let them show it by their good life, by deeds done in humility that comes from wisdom.
Ni nani aliye na hekima na ufahamu miongoni mwenu? Basi na aionyeshe hiyo kwa maisha yake mema na kwa matendo yake yaliyo.
Nini? Salala. Hiyo Biblia imeokoka mpaka nimesikia ni kama hey, Baraka burudia.
Nitaanza. Ni nani aliye na hekima na ufahamu miongoni mwenu?
Nani aliye na hekima na ufahamu miongoni mwenu?
Basi na aionyeshe hiyo kwa maisha yake mema na kwa matendo yake yaliyotendwa kwa unyenyekevu utokao na hekima.
Let them show it by their good life,
Waionyeshe kwa maisha yao ama matendo yao mema,
by deeds done in the humility
matendo yaliyotendwa katika unyenyekevu unaotokana na hekima.
that comes from wisdom. The more God lifts you, the more God blesses you.
Zaidi Mungu anavyokuinua, zaidi Mungu anavyokubariki.
Live a good life with people.
Ishi maisha mema na watu, kuwa mnyenyekevu, nena na watu vyema, elewa tunahitajiana sisi kwa sisi, tunahitajiana sisi kwa sisi.
Be humble. Talk to people well. Understand we need each other. We want each other. We are a people of the same house, a people of the same God, a people of the same Father, a people of the same kingdom, a people of the same spirit.
Sisi ni watu wa nyumba moja, watu wa Mungu mmoja, watu wa baba yule yule, watu wa ufalme ule ule, watu wa roho ile ile.
We must live well, a good life, a life that will please God.
Tuishi vizuri, maisha mazuri, maisha kupendeza Mungu.
Hata hauwezi sema kwamba unapendeza Mungu na mwanadamu amekuchukia au umemchukia. No. No. 14.
14.
But if you have a bitter envy and selfish ambition in your hearts, do not boast about it or tell the truth.
Lakini ikiwa mna wivu na ni wenye chuki na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu kwa ajili ya hayo, wala msikatai kweli.
Hey. Nabii moto ni mwingi. Naona ni kama nitahama hapa. Nimekaribia kisiki cha moto. Sema amen. Wacha nijaribu kukaa hapa hivi. Hey, moto ni mwingi. Nihubiri kuhusu baraka. Baraka ni siku nyingine. Na leo ni hii. Verse 15.
15.
Such wisdom does not come down from heaven, but is earthly and unspiritual and demonic.
Hekima ya namna hiyo haishuki kutoka mbinguni, bali ni ya kidunia, tabia ya kibinadamu, wala si ya kiroho, bali ni ya kishetani.
For where you have envy and selfish ambition, there you find disorder and every evil practice.
Kwa maana panapokuwa na wivu na ubinafsi, ndipo penye machafuko na uovu wa kila namna.
Hii church imeokoka, nadhani mambo ya uhusu. But the wisdom that comes from heaven is first of all pure, then peace loving, Considerate, submissive, full of mercy and good fruit, impartial and sincere.
Lakini hekima itokayo mbinguni kwanza ni safi, kisha inapenda amani, ya upole, iliyo tayari kusikiliza maneno ya watu wengine, yenye unyenyekevu, iliyojaa huruma na matunda mema, isiyopendelea mtu, tena isiyokuwa na unafiki.
18.
18.
Peace. Yes. Wacha turudie. Naona nabii ilimpita kidogo. Na tunaelewa mama pia umri. Oh. That come from heaven is first of all pure. Wale ambao wameenda shule wakalipa school fees. Then peace loving, considerate, submissive, full of mercy and good fruit, impartial and sincere.
Amen. Kiswahili nasema sawa. Lakini hekima itokayo mbinguni kwanza, ya kwanza ni safi, kisha inapenda amani, ya upole, iliyo tayari kusikiliza maneno ya watu wengine. Maneno ya watu wengine.
Yaani wewe wataka lako tu, lako tu. Yaani lako tu. Mwingine akiongea hilo basi halina maana, lako ndo lisikizwe. Si kwa nyumba ya Mungu bwana we. Hey, ambie jirani yako usikiza pia mwingine.
Amen.
Msisitizo.
Yenye unyenyekevu, iliyojaa huruma na matunda mema, isiyopendelea mtu, tena isiyokuwa na unafiki. Hekima kutoka mbinguni
Hekima kutoka mbinguni. Ambia jirani yako hekima inayotoka mbinguni. Okay, mwambie Kiswahili sanifu, hekima itokayo mbinguni. Na usimwambie kama unaangalia chini, mwangalie kwa macho tiri katongane kabisa. Jua linawaka, mkodolee macho kama vile maandiko nasema Petro na Yohana wakamkodolea macho. Mkodolee, mwambie hey, hekima itokayo mbinguni. Mwambie la kwanza ni safi, la pili baraka,
ni safi, inapenda amani,
mwambie napenda amani. Ingine ya upole,
ya upole, iliyo tayari kusikiliza maneno ya watu wengine,
iliyo tayari kusikiliza maneno ya wengine, yenye unyenyekevu, iliyojaa huruma, matunda mema, isiyopendelea mtu na isiyokuwa na nini yeye.
yenye unyenyekevu, iliyojaa huruma, matunda mema, isiyopendelea mtu, tena isiyokuwa na unafiki. Unafiki.
Sema unafiki. Kila roho ambayo sio Mungu tunaikemea kwa jina la Yesu, itoke kwa kanisa la Mungu aliye hai. Kila maroho za unafiki, maroho za fitina tunakataa. Hama kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wakemea, mnaniangalia, yatawaingia nyinyi. Sisi tunakemea nyinyi, mko hapa mnataka kukemea. Who do you think? Natangaza kila roho ambayo sio Mungu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Hatukuhitaji maroho ya machafu, mapepo machafu ya unafiki, ya kutoelewana, ya kutosikizana, tunakemea leo.
Amen.
Toka kwa jina la Yesu. Maroho ya masengenyo, mapepo ya kuzimu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Sema yes. We must wake up as a church.
Lazima tuamke kama kanisa.
Hatuwezi kuwa tumekaa kanisani na pia jamaa mzee ako pale, yule wa upande mwingine anatukunywa mpaka chai kwa meza ambayo tumekaa. Lazima aondoke shetani. Hey. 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 Leo kuna nini lakini? Wa. Ama tumemaliza.
18, 18,
Tumemaliza.
18.
18. Peacemakers who sow in peace reap a harvest of righteousness.
Mavuno ya haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani.
Mtu ambaye hataki amani, mtu ambaye hataki kukuona, mtu ambaye sijui ana nini na wewe, mtu huyo ukimwona mwambie nataka amani na wewe. Hakuna kitu kingine. Tunataka nini? Amani. Ukipanda katika amani unavuna katika haki. Ambia jirani yako, ukivuna katika amani utavuna katika.
Kivuna katika amani, amani.
Juu na mioyo yetu haina hivi vitu vinatajwa hapa ambavyo vinahusu Mungu, ati tunaenda mbinguni. Nani amekudanganya? Na hapa madungu tunafika na hivi sana tutaingia kuzimu. Lazima mtu amue kubadilika. Kama kuna kinyongo ndani yako, kuna shida ndani yako, malizana nayo.
Amen.
Yaani leo Mungu anaongea wazi. Kuna mambo nataka kusoma pale. Ruka hapo 4, ingia hapo 4. Ingia hapo 4 alafu twende 16.
Twende 4:16.
Soma. As it is, you boast in your arrogant schemes. All such a boasting is evil. If anyone then knows the good they ought to do and doesn't do it, it is sin for them.
Kama ilivyo sasa, mnajisifu na kujigamba. Mnajisifu na kujigamba, kujisifu kwa namna hiyo ni uovu. Basi mtu yeyote anayejua jema lipasalo kutenda, lakini asilitende, mtu huyo anatenda dhambi.
Hey, nyinyi mjue mimi ndio bishop kwa hii church na nabii ameniwekea mafuta na mjue mimi ndio nikihubiri hapa. Yeah. Anaanza kutengeneza chombo kingine hapo kando, anatengeneza, siku moja ananipiga teke pa, anaingiza mwingine. Ambia mwenzako kujigamba ni kubaya.
Kujigamba ni kubaya.
Kuna watu wawili, mmoja aliomba, I think alikuwa mfarisayo, akasema mimi natoa sadaka vizuri, mimi naomba nikifunga, dhambi itanipataje? Lakini mwingine ambaye alikuwa anaonekana yeye basi hajui lolote, akasema Bwana, mimi mwenye dhambi. Akagundua, akakiri, akanyenyekea. Ambie jirani yako kiburi kitatuua. Kwanza tukiinuliwa kidogo, hey, I am the top deacon.
Mimi ndio dikonesi yule wa hapo juu. Deacon.
I am the senior elder and elders of elders.
Yeye ndio mzee wa wazee.
I am the praise and worship. I sing until angels come down in physical.
Mimi ndo mwimbaji mzuri kabisa, napoimba malaika hushuka.
I see angels walking in the church.
Ninaona malaika wanatembea kanisani.
Oh, I am the teacher of the word. When I teach, heavens come down.
Mimi ni mwalimu wa neno, napolifundisha mbingu hushuka.
I am an intercessor. I'm called a warrior, intercession warrior.
Naitwa mwombezi shujaa.
When I begin to intercess, I become a warrior.
Nikianza kuomba ninakuwa shujaa.
I intercede and the demons go in the caves.
Ninaomba mpaka mapepo yanaingia kule kuzimu, pangoni.
They will never come out.
Hayatatoka.
Who is cheating you?
Nani anakudanganya?
That is pride.
Hicho ni kiburi.
Na basi mama sema, I'm the prophetess of prophets and prophets right and left center. When I prophesy, heavens shake.
Mimi ndo nabii wa manabii wote. Napotabiri basi mbingu tikisika, kushoto na kulia.
Sasa zinatisikisika ni sawa, haina neno. I am the bishop, right, left bishop, reverend, everything.
Mimi ni askofu, ni kasisi, mimi ni kila kitu.
What can you tell me?
Utaniambia nini?
Pride will kill us.
Kiburi kitatuua.
Anybody who God has lifted in this place, humble yourself.
Yeyote Mungu amemuinua mahali hapa, jinyenyekeze.
Clap for Jesus Christ.
Pigie Yesu makofi.
The Bible says that the Spirit of God giveth the gifts the way he likes.
Maandiko yanasema kwamba Roho wa Mungu hutoa vipaji na karama venye anataka, na nina uhakika anaweza kuvichukua pia.
And I'm sure he can also take them away. One day you can wake up and you find yourself an empty debe.
Siku moja unaweza kuamka na ukajikuta wewe ni debe ambalo liko bure.
The Bible says when Samson had been blacked out his eyes,
Wakati Samson alipotobolewa macho yake, kabla hiyo maandiko yanasema
before that one, the Bible says immediately he revealed the secret.
baada ya kutoa siri yake,
Delilah took what?
Delila akachukua
The razor blade and cut the hair.
ile kijembe.
When they called Philistines,
Wakati waliita Wafilisti kama kawaida, alipojaribu kujikunuta kulikuwa hakuna kitu,
as usual, when he did this, there was nothing because of his arrogance,
kwa sababu ya kupuzia kwake, kutotii na kiburi.
disobedience, and pride. Na usherati. Kwa sababu hata hivyo akitoa siri alikuwa anatolewa mapajani.
Ni mwanaume mzima kabisa alikuwa linang'oa malango. Wasema jamani, sio useme. Nini? Ni kunyolewa sijanyolewa. Ni kunyolewa sijanyolewa, baby. Ni kunyolewa sijanyolewa. Ni kunyolewa sijanyolewa. Sasa umefurahi? Umefurahi na kunyolewa, umenyolewa. Shetani ashindwe. Don't speak things anyhowly.
Usinene mambo hivi hivi.
There's some secrets must be kept.
Kuna siri zingine zinafaa kuwekwa.
Unajua tuko hapa kanisani wengine tunafikiria kwamba sisi ndio wa kwanza kuhubiri, sisi ndio wa kwanza kufundisha, sisi ndio wa kwanza kuimba. Sisi watu waliimba, watu walihubiri, wengine walikuwa wanaita moto na kuja, walitutangulia na Mungu aliwatumia, walinyenyekea. Tunyenyekee. Ambie jirani yako nyenyekea. Mwambie wacha kidomodomo, nyenyekea. Nyenyekea. Na Mungu atafanya nini? Atakukweza. Maandiko yanasema ajishushaye Mungu atamkweza kwa wakati wake. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Kuna vitu nataka nikusomee. Cha kwanza, tame your tongue from today. Tame your tongue.
Dhibiti ulimi wako.
Number 2, as teachers and believers,
Ya pili, kama walimu na waumini, kumbuka
remember, we shall be strictly be judged, not like other people.
tutahukumiwa vikali, sio kama watu wengine.
Put your body in check.
Kila wakati unaangalia mwili wako,
I mean crucify it.
usulubishe.
Haya. Haya. Baraka.
Yes.
Twende kwa ya mwisho tumalize. Twende kwa Exodus 20.
Kutoka 20.
Hapo ni kusoma kwenda kwenda.
Kutoka 20, kitabu cha Kutoka.
Tutakula kwa jasho letu, asema Bwana.
Amen.
Microphone imekataa. We read in Jesus' name. Exodus chapter 20, we begin from verse 1. 10 Commandments.
Amri 10.
And God spoke to these words, spoke all these words. I am the Lord your God who brought you out of Egypt, out of the land of slavery.
Ndipo Mungu akasema maneno haya yote, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa Misri kutoka nchi ya utumwa.
Verse 3.
3.
You shall have no other gods
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
before me. You shall not make for yourself an image in the form of anything in heaven above or beneath or on earth or in the waters below.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga katika umbo la kitu chochote kilicho juu mbinguni au duniani chini au ndani ya maji.
You shall not bow down to them or worship them, for I, the Lord your God, am a jealous God, punishing the children for the sin of their parents to their third and fourth generation of those who hate me.
Usivisujudie au kuviabudu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, ninayewaadhibu watoto kwa ajili ya dhambi za baba zao hadi kizazi cha 3 na cha 4 wanichukiao.
Verse 6.
6.
But showing love to 1,000 generations of those who love me and keep my commandments.
Lakini ninaonyesha upendo kwa vizazi 1000 vya wale wanipendao na kuzishika amri zangu.
Verse 7.
7.
You shall not misuse the name of the Lord your God, for the Lord will not hold anyone guiltless who misuse his name.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa Bwana hataacha kumhesabia hatia yeye alitajaye jina lake bure.
Ushaona wale watu ambao wanapenda kusema ati hata haki ya Mungu, haki ya Mungu, anafanya vidole, haki ya Mungu, haki. Kuna hii naonanga huko Waswahili wanashikanga sijui mkono, sijui hivi. Haki ya Mungu. Haki, haki, haki ya Mungu.
Sijaiba na ameiba. Muulize mke wangu Biti, nimuulize pengine mfano, si kwamba anafanya hivi, nimuulize, my dear, let me ask you, kuna pesa nilikuwa nimeiweka hapo, umeiona? Alafu kwa ukweli ni kwamba amechukua kaziweka mahali, alafu anaambia haki ya Mungu, mume wangu sijachukua. Don't misuse the name of
Usilitaje jina bure.
Huwa tunatumia neno la Mungu, jina la Mungu mahali ambapo hapafai. Unaweka Mungu. Mungu si mtani wako. Mungu si rika letu. Mungu si kama babu yetu. Mungu ni Mungu. Tusicheze na jina lake. Wewe unajua vizuri kuna deal umechapa, alafu unasema haki ya Mungu, haki ya. Unajimaliza. Wachana na Mungu, wewe sema tu nimeiba ama nimechukua, toa Mungu ndani. Tuendelee. Nadhani hiyo imefika nyumbani. Remember the Sabbath day and keep it holy.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
6 days you shall labor and do not and do all your work and do all your work. But the seventh day is a Sabbath to the Lord your God. On it shall not do any work, neither you or your son or your daughter, nor your male or female servant, nor your animals, nor any foreigner residing in your towns.
Lakini siku ya saba ni Sabato kwa Bwana Mungu wako. Siku hiyo hutafanya kazi yoyote, wewe wala mwana wako au binti yako wala mtumishi wako wa kiume au kwa kike, wala wanyama wako wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
For in 6 days the Lord made the heavens and the earth, the sea and all that is in them. But he rested on the seventh day. Therefore the Lord blessed the Sabbath day and made it holy.
Kwa kuwa kwa siku sita Bwana aliumba mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo ndani yake, lakini akapumzika siku ya saba. Kwa hivyo Bwana akaibariki siku ya Sabato na kuifanya takatifu.
The reason why some of the things as we pray in our lives are not changing is because this is affecting us, because there are things that are not right in our lives.
Sababu mambo mengine hayafanyi kazi maishani mwetu kwa sababu kuna mambo maishani mwetu hayako sawa.
You need to know that God will always abide in his laws.
Unahitajika kujua kwamba Mungu atakaa na neno lake na sheria zake.
Honor your father and your mother so that you may live long in the land the Lord your God is giving you.
Waheshimu baba yako na mama yako ili upate kuishi siku nyingi katika nchi anayokupa Bwana Mungu wako.
Let me talk about this.
Ninene hii.
Let me say this.
Niseme hivi.
And this is period. God said and period.
Mungu amesema na imekatika hapo tu.
God has never identified ya kwamba kama wewe umezaliwa na mama mchawi ama atakuwa mganga ama atakuwa si mzazi, ni mzazi. Your father, your mother must be honored.
Wazazi wako, babako, mamako lazima waheshimiwe.
Whether they, you know, wanandoga waheshimu. Wala wanachechemea ama mama yako ana jicho linaitwaje? Chongo. Whoever,
Yeyote,
honor that parent.
Heshimu huyo mzazi.
Your parent is your parent.
Mzazi wako ni mzazi wako.
Wacha kuongea kinyume na wazazi wako. Unafupisha siku zako. Ambia jirani yako, wacha kuongea juu ya wazazi wako. Sasa kuna watu waliondokewa na wazazi wanaotafuta na wako. Mimi hata wanaomba kama mama kangu kakufe. Yaani wanatamani tu kakufe, hata kakufe. Kamchawi. Huyo mama unasema akufe ni mchawi. Kama hangekuzaa ungekuja wapi? Hebu niulizie mtu hilo swali. Kama ungezaliwa na huyo mama ungekujaje duniani? Ni baba. Ati ni baba ili mwanaume. We respect your, honor your parents.
Heshimu wazazi wako.
Honor them.
Waheshimu.
You Not murder.
Usiue.
Nowadays we don't kill physically, but we kill spiritually.
Siku hizi hatuui kiasili bali kiroho tunamaliza.
Many people have killed others.
Wengi wetu tumeua wengine.
Hebu uliza jirani yako, we kuna uwezekano umeua mtu? Muulize we, kuna uwezekano, kuna ushamzika.
Kuna uwezekano ushazika.
Hatule hata anaishi kwa hata kusijua anaishi kwa nini.
Nimemchukia.
Yaani kuna mambo Mungu akiwa mbinguni huwa anatuangalia anasema, kama si rehema na neema za mwanangu kwenda msalabani, huyu leo ningemkaranga. Wacha niwaambie wapendwa, kiwango ambacho wanadamu tumefikia, kiwango. Wacha nimwambie mfano. Wewe utajiangalia ujiona ni mzuri. Mimi ni mweusi. Mkiniangalia mimi ni mweusi. Unaanza kusema, unaambia mtu, na huyu mtu anakaje kamguu kama kijiti? Mimi nakuuliza, wewe mguu wako ambao si kijiti, ulicontribute pesa ngapi ya kuumba huo mguu? Sawa. Yeye mguu wake ni kama kijiti, wako nao unakaa kama tinga. We say things and we do things that are so wrong before God.
Tunasema mambo na kufanya mambo ambayo si sawa mbele za Mungu.
Imagine you look at somebody, you scan that person.
Namwangalia mtu, Unamscan.